Jamani, leo tumeamua tumuite Foby tupige umbea.
Ah, ah. Ah, ah.
Yaani hamna, yani ni umbea Foby.
Naam.
Yaani umbea.
Umbea gani?
Eti Foby, ni kweli ulioa mwanamke mzungu?
Sikuoa lakini nilikuwa na yeah.
Ulikuwa una date naye? Eti ni kweli mmeachana? Hebu utupe ushai kudate na Mswahili? Mwanamke wa Kiafrika, wa Kitanzania.
Kabisa.
Kwanza natamani pia kujua alimdate huyu mzungu kwa muda gani?
Muda mrefu kidogo kwa sababu
Mwaka?
Mmekataa?
labda nitoe exclusive Mamamia. Yaani yule mzungu ambaye watu waliniona naye last time hakuwa mara ya kwanza kwangu mimi.
Hai, wewe umeshazoea kudate na wazungu.
Eh?
Kwa hapo ulipo una damu za kizunguzungu.
Nishazoea.
Subiri tutarudi.
Tena damu za kizunguzungu.
Tutarudi. Jamani, leo atupe experience na Foby, useme ukweli.
Mhm.
Mimi always huwa nasema ukweli.
Mzungu na Mtanzania.
Eh.
Yupi kidate naye you feel at home? Mazungumzo ya leo nayapenda.
We tena, we tena.
Ni mchapo kweli.
Ala.
He, yani ni mchapo mchapo. Tumemuita Foby baada ya kuyasikia tuliyoyasikia. Sasa mwenzangu, leo Ijumaa, mambo yasiwe mengi, tusichoshane.
Sasa umeyasikia yapi?
Si nimesikia kwamba alikuwa na date na mzungu. Mimi ninavyojua mie Foby kwamba wanawake wa kizungu nakwambia, kwanza wanajua kuhonga, wanajua kupetipeti, wanaenda na muda, yani kukutoa outing, yani kupeleka kwao huko.
Mhm. Ndio. Very romantic.
Kwanza wewe ulikuwa na date na mzungu wa wapi?
German.
Ah, Ujerumani.
Alikuwa wa German, wa Croatia, lakini pia alikuwepo wa Sweden.
Aha. Ah, kwa nyakati tofauti tofauti.
Yeah.
Hebu tuanze. Ulianza na yupi?
Wa Sweden ndo alikuwa wa kwanza. Yeah.
Experience ilikuwaje na wa Sweden?
Ulikutana Sweden au?
Of course kwanza nashukuru mimi nimekutana na wazungu, nimebadilika vitu vingi sana. Nimekuwa mtu mkweli, yani naishi maisha yangu reality kabisa. Hicho ndo kitu nashukuru.
Uhalisia hauigizi.
Kwenda na muda na hiyo reality ya maisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo kitu nashukuru, lakini experience ni watu fulani hivi ni wa kweli.
Mm.
Umenielewa? Yani ni yes, yani
Naona kona kona nyingi.
So kama kina Asha Mapromise.
Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Na Fabio anaungana na wewe, Foby anaungana na wewe. Ya Rabbi, imeisha.
Umeona? Kwa hiyo hata mahusiano yao yani yanakuwa real, wao wanapenda ukweli sana. Sio haya mambo kama sisi ya kuficha ficha, kuficha baadhi ya vitu, kuficha familia, kuficha, yani wako open sana, yeah.
Na kuhusu hawachepuki.
Sasa hiyo labda ni tabia ya mtu, lakini mi sikuwahi kuona kuna utofauti wowote wakati nipo nao. Yani simu wanaziacha tu, umeona simu, yani they are very free.
You are free.
So watu hao wa kwamba eti sijui mtagombana gombana, hamna kitu kama hicho, lakini wana wivu sana.
Mm.
Yeah.
Wanawake wa kizungu hao.
Na hiyo ndio ilokushinda au kuna jambo lingine ambalo lilokufanya uondoke kwao?
Mi kuendeshwa spendi. Yeah, kwenye maisha yangu, yani sio mzungu tu, hata Mwafrika. Sipendi kuendeshwa, sipendi dharau, sipendi kuendeshwa. Tamaduni zetu na za wazungu ni tofauti. Nikimzungumzia kama huyu Mjerumani wa mwisho, alikuwa anataka nimpe muda mwingi sana, umenielewa, kuliko kufanya vitu vyangu. Na kuna vitu vingi nimejifunza utamaduni wao. Kwa mfano akiona labda unasaidia wazazi au ndugu, wanakuwa wanachukia sana.
Haiwezekani.
Yeah, kwa sababu kwao ukitimiza 18 years, yes, tayari wewe kivyako na wazazi kivyao.
Miaka 18. Hawasaidiwagi wazazi wao wale.
Yani hawako hivyo kabisa, ni kwamba wazazi wanahudumiwa na serikali.
Wana balaa. Oh.
Yeah. So mimi nilipataga changamoto kidogo kwa upande wa mzazi mmoja, alipata shida. So ule muda nilokuwa nakuwa naye kwenda na hospitali mara hivi na hivi na hivi, alikuwa anaona kwa nini unipi muda, yani anakuuliza ya, na kwa nini yani kwa nini unasaidia ndugu sana, hawana kazi, hawana nini, umenielewa?
Kana baba yako tu.
Kwa hiyo huo ndo tofauti nilouona kwa wazungu.
Kwa, lakini si ulijaribu kumuelewa kwamba sisi utamaduni wetu bwana tunabebana na hakukuelewa?
Yes, niliwahi kumwambia inabidi ujifunze sana kuhusu tamaduni zetu na mimi nijifunze sana kuhusu tamaduni zenu.
Mm.
Alafu tukubaliane kutokukubaliana.
Umeona?
Yeah.
Ehe, kitu kama hicho. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Yeah.
Msweden au wote wanafanana kwenye hilo?
Kwenye hilo kidogo Mcroatia bana muelewa.
Na Mcroatia kwa
Huyu Mcroatia yani ni kwa hata nikimwambia kitu, umeelewa? Yani kuna utofauti. Nitakwambia kuhusu Mjerumani na huyo Mcroatia, hata Msweden.
Mcroatia.
Mcroatia ilikuwa hata nikimwambia kuhusu familia, she was very happy. Ataka kujua mama anaendeleaje, sijui ipoje, umenielewa?
Supportive.
Hata nikimwambia tu bajeti nataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya familia, labda ana birthday au kuna kitu fulani, anakuwa anaelewa. Lakini ni tofauti na huyu Mjerumani, yani haelewi kuhusu hilo swala. Kwa hiyo
Sweden kidogo na yeye alikuwa na
Sweden 50-50. Wao nao tamaduni zao nazo, yani sijui labda kwa sababu yule aliishi na Waafrika kidogo ndio maana alikuwa neutral.
Okay.
Unaona? Lakini kuna utofauti mkubwa kati ya wa Croatia na wa German. Yeah.
Lakini wewe nawe Foby, sasa kwani ukawapenda wazungu?
Eti lakini na wewe jamani. Rita.
Kama vile Waswahili hatupo. Ndio kusema.
Waswahili wapo, lakini bana mimi Waswahili kwanza, Waswahili when it comes kwenye mahusiano yenyewe, Waswahili si tuna balaa, yani Waswahili wana balaa.
Ya, wewe acha mambo yako, wewe
Momoe.
Nakwambia, yani tukija kwenye mambo hayo Waswahili ni hatari, yani tukifika kwenye preparation sijui vitu gani wazungu
acha mambo yako, eh. Balaa gani haya, balaa gani? Balaa gani? Preparation za nini?
Preparation gani hizo?
Hebu ongea preparation zipi?
Zipi? Yeah, be open. Mimi sisi tunataka tujifunze maana sisi Waswahili wenyewe ndo tupo hapa.
Za nini? Maana unatuchamba afu tuko hapa hapa.
Tuko darasani hapa.
Ehe.
Si wachambi, lakini mimi nimesema sijui nikwambieje, yani kwenye ule mchezo wenyewe wa Afrika ni noma, japo kuna hata wazungu pia wanajitahidi, lakini wazungu wako vizuri zaidi kwenye preparation
Tuko vizuri. Kwenye ibada kuu. Maandalizi kabla ya kushiriki.
ya wako vizuri mno, umenielewa? Lakini sisi hapa tuko vizuri zaidi kwenye mchezo wenyewe, umenielewa?
Shughuli yenyewe.
Yani ndio kitu ambacho naweza nimeki experience. Na pia mzungu a pretend, yani yeah, a pretend.
Kwenye game lenyewe. Apretend kivipi?
Yani unajua Mwafrika anaweza akawa inabidi akupe 100 anakupa 50 kwanza, na sijui anafanyeje, si unanielewa?
Anakubania bania mama.
Yani kubana mara sijui nini au kuangaliana usoni wengine au nini, sijui unanielewa?
Ajiachii. Ehe.
Lakini mzungu bana, yani ni yuko open, yani yuko wazi kuanzia mwanzo wa dakika mpaka mwisho, yani umenielewa?
Wacha. We.
Yani uko hivyo mzungu
Wacha.
noma.
Mimi kuna jambo, unajua umesema mzungu kuna wengine ambao alikuwa hataki wewe usaidie familia yako.
Foby.
Hiyo pesa ilikuwa ya kwako ama ya kwake?
Ehe, sasa hapo nilikuwa nataka pia hiyo nigusie. Kwa huyu Mjerumani, lakini hata Msweden pia ilikuwa hivyo. Yaani ni watu ambao watu wanaweza kawa wanafikiria kwamba wazungu ni watu wa kuhonga au labda nini, inategemea na mzungu. Ukipata bahati labda ya kumpata mzungu fulani, wao kweli wanakuwa na maisha yao, na wazungu mara nyingi wanavyokuwa wanaenda sehemu wanasoma kwanza ramani, yani wanatusoma sisi tulivyo, utamaduni wao au wao wapoje kwenye economic sijui na nini, sijui unanielewa.
Mambo yao safi.
Mjerumani ilikuwa watu hawajui tu, ilikuwa ukitoka naye out leo umetumia ya kwake, kesho mkitoka tena out unatumia ya kwako wewe, sijui unanielewa?
Habari ndio hiyo.
Hamna mserere.
Yani hakuna hiyo kwamba eti mimi nashangaa watu wanakoma sijui nini nini, no. Kwa mimi Mjerumani, kwa watu walikuwa nasema
Kwamba walikuwa wana nini? Wana nini nini?
Amserereko yani unaenda kwa mzungu.
Unalelewa.
tunakuwa na wazungu ili kulelewa au kupata unafuu wa maisha, iko tofauti. Umenielewa? Mimi nimeishi na yule Mjerumani, leo natumia mimi. Kuna siku niliaibika.
Aha.
Mwanzo
Haiwezekani.
Pole.
nilikuwa najua itakuwa hivyo, yani nitakuwa natumia ya kwake na nini na vitu kama hivyo, lakini mimi huwa napenda kuwa, unajua mimi ni fighter. Tangu naanza maisha yangu nimezoea kufight mwenyewe.
Ndio.
Hata wazazi wangu niliachana nao muda mrefu sana kwenye kufight maisha. So najielewa na napenda kutumia hela yangu. Kwa hiyo lakini alivyokuja yule niliona speed yake na nini, yo, what do you want? Ananinunulia, hey, let's go somewhere, yeah.
Mjerumani sasa.
Tunaenda na nini, lakini ikafika muda sasa akaanza kuniambia so now you have to pay. Umenielewa?
Wa
Inabidi wewe ulipe, inabidi ufanye nini, umenielewa? Kwa hiyo kuna siku hiyo niloaibika, nakumbuka tulienda Okay, nitafanya promotion ya sehemu, nisitaje sehemu, lakini ni sehemu nzuri tu.
Sawa sawa. Mnaenda kula bati.
Yes, sehemu ambazo chakula labda kikija 150,000 au 200,000 na hushibi.
We.
Umeelewa?
Mswahili mwenzetu Foby.
Yeah.
Hivi Foby wewe mtu wapi kwanza?
Mtu wa Ruvuma.
Dada yako.
Monili kaka, Monili. Takunyumba. Hatari. Tuendelee kaka.
Umeona? Sasa nikawa nimeenda siku mbili nyuma tulikuwa tunapenda kwenda, tuna enjoy na nini, tunarudi. Siku hiyo akanambia twenzetu, tukaenda. Kwenda bana, tumekala na mimi nimekula, bili ikaja kama 300,000 na kitu. Kutokana na yale majuisi, vyakula na nini, 300,000 na kitu.
Na lakini ulishiba.
Sikushiba. Yani au shibi of course, na nilishaizoea hiyo hali.
Lakini ya.
Umeelewa? Yani unaenda sehemu unagusagusa vitu tu, inakuja bili hela nyingi na nini, umeelewa? So akanambia, so you have to pay. Nikamwambia I have to pay, yes. Na uweze amini mfukoni nilikuwepo na hela ndogo tu, nilikuwa na kama 150,000 na bili imekuja kama 323,000.
Haitoshi. 300,000.
Umenielewa? So ikabidi nianze kutext washikaji zangu.
Ah.
Yo bro, what's up? Bana, unaweza kunitumia 150 hapo? Na shida nayo nitakurefund labda kesho au kesho kutwa. So nimetuma vimeseji vyangu karibu viwili vitatu na kweli ikatimia, umenielewa, bila yeye kujua, lakini mimi upepo ulikuwa yani joto linapanda kwamba hapa itakuwaje, ni aibu
Vipi? Ya.
Kama nakuona Foby.
na nini na vitu kama hivyo. So yeah, lakini ikaja nikamwambia okay, I will pay. Kaja bill nikalipa nyama.
Oyo.
Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba ukiwa na mzungu basi yeye ana finance kila kitu. Hapana, yani kuna wazungu wengine wako tofauti.
Good.
Yeah.
Lakini mimi swali langu naomba utuambie, wewe kitu gani kilikuwa kinakuvuta kwa wale wanawake wa kizungu?
Wazungu. Inabidi pia wao waulize, inabidi kumpata mmoja au kumuuliza kinawavuta nini kwangu pia.
Ndio tuletee sasa.
Sasa Foby kwa mashauzi.
Umeona?
Ai!
Wewe uko hapa na
Hamna, kwa sababu
Wewe kitu gani? Wewe sema wewe, sema wewe.
umewadate watatu tofauti, na maana kuna kitu tu kinakuvutia kwao.
yeah, unajua kwa mfano hao wawili niliwapata kwa sababu ya muziki wangu. Umeelewa? Kuna ile mtu anajisnap wimbo wako uko labda Spotify huko, amejisnap afu anaweka status, afu mimi nikaona, umeelewa, nikaiweka kwenye status yangu.
Yeah.
Ukiiweka kule tayari mnakuwa mpo DM. Umeelewa? Mtu akikuposti status ukireply inakuwa DM tayari.
Ndio.
So nikamwambia thanks a lot for sharing my music. Akanambia yo, you have a such good voice, yani una sauti nzuri. Sielewi vizuri Kiswahili lakini napenda unavyoimba. Umenielewa? Ndio ilipoanzia hapo.
Wacha kwa Mswedeni, Croatia, Mjerumani.
Huyu Mcroatia, ya Mcroatia ndio ilianzia hapo. Lakini pia Mjerumani kwa sababu alishawahi kuja Tanzania. Umenielewa? So mimi nikawa na post post vitu fulani, akanambia wewe ni mwanamuziki mzuri sana lakini kwa nini una namba chache YouTube? Kwa nini una namba chache Instagram na nini? Lakini kila nikikusikiliza nikisikiliza na wabongo wengine naona wewe una talent kubwa sana.
Na ladha utofauti. Yeah.
Kuna tatizo gani? Ndio ilipoanzia hapo. Nikaanza kumpa jinsi ilivyo na nini malengo yangu mimi yalivyokuwa, nchi yetu ilivyo kwenye muziki na nini, umeelewa?
Wacha.
Nikawa namsimulia vitu vingi, akaniambia now I understand kwamba upuuzi kwenye nchi yetu ndo unachukuliwa hivyo kuliko userious.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo tukawa tumechat hivyo, ndo ikaanzia hapo pia. Bana, mimi I'll be back in Tanzania mwezi Mei na nini na vitu kama hivyo. Nikamwambia yo, tutakuwa pamoja.
Karibu.
Akaniambia utakuwa unanisindikiza out, nikamwambia why not?
Ah.
Tutakuwa nakusindikiza, umenielewa?
Hey.
Kwa hiyo ndo huyo nayo ilianzia hapo. Kwa hiyo sina rasta lakini hivyo wazungu na nina yeah, kabisa.
Yeah. Alafu na damu zao wanakuona. Yeah.
Nyota yake kali sana rafiki yangu.
We, ana nyota kali, chezea Foby wewe. Walikuwa wanakusaidia kuwekeza chochote kwenye nani yako?
Kazi yako
Muziki wako waliwekeza?
Kwenye muziki Mkrosha alikuwa anawekeza sana. Yaani nilikuwa nikimwambia hata simuombi, lakini nikimwambia tu labda siku fulani, kwa sababu wanapenda sana uambie ukweli kuhusu ratiba zako.
nafikiri.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia ukweli kuhusu ratiba zangu kwamba wiki hii na ratiba hii hii na hii. So Mkrosha alikuwa ananiuliza is anything okay? Everything okay? Kwamba kila kitu kipo sawa na nini?
Wow.
Namwambia najikaza, namwambia yo. Kwa mfano siku ya kwanza akiniuliza, naambia kila kitu kipo sawa. Kuna vitu navifuatilia na nini, kama vitakuwa sawa nitakwambia. Umeelewa? Kwa hiyo ikikaribia siku nini, namwambia tu kwamba bana hapa kimepelea kitu fulani.
Anamaliza mchongo.
Yeah.
Lakini Mjerumani pia aliwahi kunisaidia kwenye wimbo wangu wa muda. Lakini niweke sawa kitu kimoja. Watu wengi wanafikiri ile gari yangu ni alinunua Mjerumani kwa sababu labda ndo walianza kunikuta naye.
Wacha.
Ile gari Mjerumani kaikuta. Yes. Kwa hiyo watu wengi naonaga ma comment, naonaga si vitu gani, si vitu gani nini.
Na hivi mmeachana, waweza kwamba rudisha gari ya watu.
Sasa ndo waone hapo gari bado ninayo na nimeachana naye.
Yeah. Na mna muda gani toka mmeachana?
Na sasa hivi muda mrefu sana. Sasa hivi mpaka ana mimba, ameolewa na mtu mwingine.
We, roho inakuuma basi.
Hata roho hainiumi hata kidogo.
Hapo umesema kweli.
Kweli.
Yaani huwezi amini, siumii roho hata kidogo kutokana na jinsi ambavyo tumeachana. Unajua uachanaji pia ndio unaweza kukufanya uumie roho au usiumie. Yes.
Kwani mliachanaje?
Tena na wazungu wote, maana sisi huku chimbuli chimbuli ukiachana.
Nakwambia,
Inaweza kaenda hata kukuroga vile vile usipate mwingine tena. Hivyo wao mkiwachana inakuwaje?
Noma sana. Na wazungu. Afu mnakuwa peace yani.
Na kwa marafiki.
Huwezi amini mimi mpaka leo wale watu wengine nawasiliana nao vizuri, huwa wananitafuta. Uzuri wangu mimi sio tu kwa wazungu, sijuaga kwa nini haki ya Mungu. Mimi sijuagi kama na kuaga na ma ex, si unanielewa?
Mapenzi sana.
Yaani si unanielewa nikikwambia hivyo.
Maex wanakukumbuka sana yani.
Ma ex vita.
Hey, yani unajua nikiachana na mtu, hata mtu nimeachana naye labda miaka 2, 3, 5 imepita, ameshaolewa huko. Kuna siku tu atanitext, yo Foby, I do miss you.
Oh.
Umeona?
Wa?
Oh, kwa hiyo Foby watakusemaje yani,
Nakumisi sana, umeona? Umeona? Yani mtu anakuambia kabisa bana na miss moment zako, yani utani kidogo, si vitu gani?
Wacha.
Yani ana miss vile kuimbiwa sauti yangu na nini. Kwa mtu nikiachana naye na sijawahi kuwa na adui kiukweli.
Yeah.
Hata wote nawacha.
Kwa hiyo unataka kusema Foby unajituma kwenye mapenzi.
Mimi niko vizuri, hiyo iko wazi. Hiyo
You know how to spoil a woman.
Ndio maana maex wanarudi.
yani sikudanganyi, sijisifii, lakini mimi naelewa mapenzi ni nini. Yes.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni raha. Yeah.
Wacha wewe. Alafu
Mapenzi ni raha na raha ifike mahala pake. Umenielewa?
wacha.
Watu wengi wanaishiaga njiani. Watu wengi hawajui. Unajua mwanamke yote ambaye unakuwa naye inabidi umjue in and out. Yes, watu wengi waga hatuwasomi wanawake wapoje.
Kuna wanawake wapoje?
Kila mwanamke yupo kivyake.
Lakini
Inategemea. Yaani mimi naweza nikakutana labda na mwanamke huyu yuko hivi, umenielewa, mwanamke yule yuko vile. Kwa hiyo mimi ni bingwa wa kuwasoma wanawake. Kila mwanamke nikiwa naye namsoma, najua.
kwa sasa hivi una date na nani?
Kiukweli sasa hivi na muda mrefu sana sina mahusiano tangu niachane na yule mzungu.
Tafadhali wewe.
Huwezi amini, tangu niachane na mzungu almost miezi 8 au 10.
Mwaka unafika. Sasa unaishije?
Anapumzika.
Tangu yani natumia ile njia nyingine.
Foby uendi mbinguni.
Umeona?
Ndio hivyo.
Mbingu utazisikia.
Ndio hivyo.
Jamani, kuna mtu mmoja ameahirisha zoezi la kuingia mbinguni.
Umeona eh? Jamani.
Afu mkavu, mtu mkavu.
Anatumia njia nyingine afu fresh.
Haya bwana. Kwa hiyo sasa
Sasa unatamani umuoe mzungu ama umuoe Mwafrika?
na hii ndo swali la kumalizia Foby.
Mimi nitamuoa mtu yeyote ambaye kwa wakati huu ambao nitahitaji kuoa nitamuona anafaa.
Awe na umri mkubwa amekuzidi au
Yaani yeyote yule. Kwa sababu kwenye mapenzi hakuna namba.
Age ain't
Mapenzi ni
Yes.
nothing but a
mapenzi tu.
Yeah,
number.
Kama usema mapenzi ni raha tu.
mapenzi ni raha, mapenzi ni inategemea.
Ambayo raha yenyewe gharama, lakini uongo huo.
Unajua mapenzi yana gharama lakini pia hayana gharama.
Sio kweli wewe, mapenzi gharama.
Gharama ni wewe mtu mwenyewe uamue. Mapenzi hayana gharama, mapenzi yana gharama.
Sasa wewe kumtoa wewe lunch tu mmekula poteza hata hujashiba 323,000, unataka kusemaje?
300,000 ndo gharama zenyewe.
Mapenzi yana gharama bwana.
Sasa je,
Tena ni uwekezaji, tena uwekezaji mkubwa unajua.
sasa nikuulize, yani kwa mfano umeona hapo tumeenda kula. Tumetumia 300,000, laki ngapi, 400,000. Lakini mapenzi yenyewe yale ambayo mpo nayo yana thamani kubwa kuliko hata hiyo pesa.
Wow. I love that.
Nakwambia ukweli.
Hiyo nimeipenda.
Yeah.
Well said, yeah.
Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo hujali kuspend.
I don't care.
Hiyo ni cheni au ni nini hapo?
As long as you love that woman.
Ni cheni.
Ya nini? Gold?
Si unaiona?
Ni nini? Ni silver?
Ni gold.
Sio, ni mbali mimi.
Ni gold.
Ina stones, ni gold ina
Wewe.
Yeah.
stones.
Na ni yenyewe, sio magumashi.
Jamani, utakuja kukaa wewe mtoto.
Na sasa wakati nakuja niliweka kwa ndani.
Simuona.
Kwa hapa nini nini? Hebu nione vizuri.
Sasa hiyo kanunua mzungu au umenunua mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe. Hii nimenunua mwenyewe.
Atasema ya kuhongwa, atasema kama hii nilihongwa na mzungu.
Hamna, ni mimi mwenyewe. Hamna, hamna. Hamna. Alafu mimi na wazungu tunaungana.
Wow. Kivipi?
Tunahongana. Mimi
Unampa
Unamhonga naye?
nampa na yeye ananipa.
anakupa.
Na ndo napenda hivyo. Sio mzungu tu, hata Mwafrika.
Tofauti na
Yani kuna dhana inabidi iondoke.
Ukimpenda yaka.
Kwa nini mwanaume ndo ahudumie tu mwanamke?
si mmeumbwa mateso, kwani vipi?
Kwa nini mwanamke asihudumie mwanaume?
Mmeumbwa mateso.
Eti si mambo mateso.
No, yani mkisha kuwa kwenye mahusiano, ndio maana anaitwa mahusiano,
Provider, yule provider.
Mahusiano.
hayaitwi husiana. Unielewa?
Hilo nalo neno.
Mahusiano, yani mnahusiana kwenye vitu mbalimbali. Kama tunaweza kukaa sehemu na tukafanya kitu fulani ambacho kila mtu ana enjoy, kwa nini msienjoy kwenye kununuliana hata nguo pia?
Yeah. Good.
Yeah.
Hapo nimeona mzigo sio shingoni tu mwanangu.
Kuna huku
Kwenye mikono pia
Mkononi,
sana.
amechafua.
saa ya gold pia.
Kila kitu sasa.
Kwa nini unafanya shughuli gani?
Siku nikivaa silver navaa silver, siku nikivaa gold navaa gold.
Hivi mbali na ina maana mzigo unakuingizia mwanangu.
Muziki una hela, japokuwa sasa hivi unajua na 3 years sijafanya muziki, huwezi amini, lakini jina langu bado lipo tu hapo. Yeah.
Kwa nini sasa shida ni nini? Mbona umekuwa kimya muda mrefu?
Nafikiri niliwaambia hapa kuhusu issue ya mzazi, niliamua kuichukulia kama ibada kwa sababu hela yangu ya kwanza naingia studio ni baba yangu ndo alinipa.
Ya baba
Kwa hiyo niliona nitumie kama ibada kwa ajili ya yeye pia akae vizuri. Na sasa hivi Mungu mwema anaendelea vizuri, anaweza kutembea mwenyewe kidogo angalau. Kwa hiyo naweza nikarudi kwenye game muda wowote.
Wow.
Yeah.
FOBY, lakini imekuwa wakati mzuri. Jamani, wakutembelee Instagram.
Sana.
Yeah.
Wakuone bishio kutoka Ruvuma chezea.
Kakake mtu.
Ila unajipenda kusema kweli bro.
Kakake mtu.
Kakangu mimi unajipenda. Naona unamaliza hela nyingi wewe kwenye kula. Hata kuhonga naona unaonga kidogo uongi sana, uongo.
Dada, let me check it out please. Let me see.
Kuonga. Ndio maana nimesema kuonga inategemea na huo upendo wa mtu ambaye uko naye.
Sababu wanaume wengi wanaojipenda.
Hamna. Sasa hao ndo hatari pia.
Hamna lolote.
Kweli. Yani inategemea, unajua kuhonga. Ndio maana mimi nimekuambia kuhonga inabidi watu kuhongana. Lakini sio Watanzania ndio tunachukulia kwamba mtu sehemu ndio kitega uchumi. Hamna, haitakiwi kuwa hivyo.
Haki ya nani? Na kwa matatizo mpaka ya dogo zangu.
Sasa.
Shemeji, sasa ndio shemeji. Wow. Kwa tumefurahi kuwa na wewe na tutapiga nyimbo zako mbili mfululizo, Niokoe pamoja na Bora.
Haina shida. Sawa, haina shida.
Unawaambiaje wanaume wenzio jamani? Kuhusiana na swala zima la mapenzi, yani waelewe nini?
Wanaume inatakiwa si tuwasome sana wanawake. Na kila mwanamke ana tabia yake. Kwa hiyo ijue tabia ya mwanamke ambaye uko naye, hutagombana naye.
Yeah.
Yeah. Inabidi ujue hivyo. Alafu kitu kingine kwa ushauri kwa ujumla kwa watu wote wanaume na wanawake. Kitu cha kuzingatia kwenye mapenzi ili msigombane au isitokee quarrels. Wala kushikashika masimu sio nini. Zingatia, angalia vitu vitatu au vinne. Je, anakupenda? Ukimhitaji kwa wakati unampata? Ukiwa na shida anakusaidia? Si unanielewa?
Ndio.
Ndio.
Those are things ambazo mtu unatakiwa uangalie kwenye mahusiano. Akikufanyia hivyo vitu vyote, una haja ya kuanza kumfuata nyuma anakoenda, una haja ya kuchunguza simu yake, hautagombana naye. Lakini ukianza mtu anakupenda na kujali na kununulia vitu, anatoka na wewe out, lakini pia ukikaa unaanza kuchunguza simu yake pa, kwa sababu sifa ya kwanza mwanamke ni kutongozwa.
Halo.
Kwa kweli.
Nimependa hiyo.
Kwa hiyo mwanaume inabidi ujue hivyo. Sifa ya kwanza mwanaume ni kutongozwa.
Atatongozwa tu.
Kuna message inaweza ikaja hiyo I love you, lakini kumbe ndio ya kwanza kwa mwanamke.
Yeah.
Mwanaume unaanza kureact, ah, kwa nini anakuambia I love you? Ah, simjui hata huyo mtu.
Ushambo huo.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye mapenzi.
Bwana, si tukualike lini tena ya Rabi?
Kama